Siku ya leo naomba tu neno haya Baba wa mbinguni ifanye kazi ndani ya maisha yao. Roho Mtakatifu utatenda, sababu wewe ndio Mungu. Ulinena kwa maandiko Baba yangu ukasema tukuite utaitika. Ukainena kwa maandiko Baba yangu ukasema tukutafute utaonekana. Angalia watoto wako wamekuja mahali hapa ili wakutafute Jehova. Roho Mtakatifu utatenda mema. Tenda Baba yangu sababu wewe ndio Mungu. Sante Baba yangu, utatuongoza Baba yangu. Utatutia nguvu sababu wewe ndio Jehova. Sante Baba wa mbinguni, umekubaliana nasi. Sante, utaigusa anga yote Baba yangu. Kama kuna anga inaweza leta vikwazo Baba wa mbinguni, kama kuna anga inaweza leta mahangaiko Baba wa mbinguni, Roho Mtakatifu Yesu wa Nazareti, wewe ndio Mungu. Naomba tunasimama kwa hiyo anga Baba yangu, ili nipate nikatae anga zote inaweza leta vikwazo, na ikatae anga zote zinaweza leta vikwazo, nikatae anga zote zinaweza leta mahangaiko, nikatae anga zote inaweza leta vikwazo. Ondoa Baba yangu, ondoa. Asante Baba yangu, asante sababu wewe ni Mungu. Na kukaribisha Baba yangu kwa ibada zetu, na kukaribisha Baba wa mbinguni sababu wewe ndio Mungu. Utatenda mema siku ya leo Baba wa mbinguni. Roho Mtakatifu utatuongoza, wewe ni Jehova. Yeyote mwenye anakanyaka kwa ibada zetu Baba yangu, Roho Mtakatifu utaingilia kati ndani ya maisha yake. Utaigusa Baba wa mbinguni na upatie amani siku ya leo. Sante Baba yangu, utatenda mema. Sante, umekubaliana nami. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niko na imani Jehova ametenda mema ndani ya maisha yako, na sisi kama watoto wa Edeni tumesema wacha tufike mahali hapa siku ya leo ili tupate tujifunze neno pamoja nawe, na niko na imani unaposikiza neno haya, Jehova naye ako tayari kabisa kwa ajili ya kukubariki ama kuinue ama kuponye kwa kila jambo. Inategemea na ile jambo unatarajia ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. So nataka nichukue nafasi watoto wa Mungu niseme tunapenda Mungu na Mungu wetu ni mwaminifu. Roho Mtakatifu mwenye aliumba mbingu na dunia anatupenda sisi wote. That is why tumefika mahali hapa siku ya leo, sababu Mungu anatufundisha neno moja, anasema watoto wangu, mnapokuwa duniani kumbukeni kuhubiri neno. Mnapokuwa duniani kumbukeni kujifunza neno. That is why tumechukua nafasi hii ili tupate tufike mahali hapa tujifunze neno pamoja nawe. Sisi hatutasema tunaielewa neno, lakini tumekuja tupate tujifunze pamoja nawe. Na tunapokubaliana na wewe na tujifunze na wewe, niko na imani Jehova atatenda mema. Sema amen. So sitachukua nafasi kubwa, nitachukua nafasi kidogo ili tupate tuangalie neno ya siku ya leo. Tuangalie hiyo neno, na tunapoenda kubaliana nayo, niko na imani Roho Mtakatifu atatenda mema. Sema amen. Lazima ukubaliane na neno kwanza ili neno ifanye kazi ndani ya maisha yako. Hakuna neno inafanya kazi maisha ya binadamu bila binadamu kukubaliana na neno. Unapokubaliana na neno, hiyo ndio neno itafanya kazi kwako. Sema amen. Yaani kuna vitu yenye unaweza kuwa unatarajia ndani ya maisha yako. Kuna vitu yenye ukiangalia kila wakati unasema kama Mungu angenisikiza angenitendea haya. Lakini nataka nikwambie mtoto wa Mungu siku ya leo, kama utakubaliana na neno haya, niko na imani Roho Mtakatifu atakutendea jambo. Sema amen. Na mimi nataka niangalie kitabu ya Yona mistari yake ya kwanza, nitasoma tu kidogo halafu tufafanue kidogo, tuangalie pamoja nawe. Kama utaona mahali hujaelewa, utainua mikono yako ukasema sijaelewa mahali pale, na kama kuna mahali sijaweka vizuri, utainua mikono yako bado ukasema inafaa iende namna hii, na sisi wote tutajifunza pamoja pale. Sema amen. Yeah, maandiko inasema, nitasoma kwa lugha ya Kimombo na niko na imani Jehova atatenda mema, lakini nitaeleza tu kwa lugha ya Kiswahili ili tupate tuelewane sisi wote. Nataka nisome kitabu ya Yona mistari ya kwanza, Yona chapter 1, na nitasoma kwa lugha ya Kimombo.
The word of the Lord came to Jonah, son of Amittai. Go to the great city of Nineveh and preach against it, because its wickedness has come up before me. Hiyo ndio Mungu anasema. But Jonah ran away from the Lord and headed for Tarshish. He went down to the Joppa, where he found a ship bound for the boat. After paying the fare, he went up aboard and sailed for the Tarshish to flee from the Lord. Number 4. The Lord sent a great wind on the sea, and such a violent storm arose that the ship threatened to break up. All the sailors was afraid, and each cried out to his own God. And they threw the cargo into the sea to lighten the ship. Sema amen. Yaani hapo ndio nilikuwa nataka niangalie pamoja nawe watoto wa Mungu. Na unapotazama hii maandiko ya siku ya leo inatueleza kuhusu mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Yona. Maandiko inatuelezea kuhusu Yona. Yona alikuwa mtumishi wa Mungu. Wakati Mungu aliangalia nchi ya Nineveh imekutana na ile dhambi yenye ilikuwa inachukisha Mungu, akamwambia Yona, nataka nikutume uende nchi ya Nineveh. Wakati utafika nchi ya Nineveh utaenda kuhubiri neno. Lakini wakati Yona alisikia sauti ya Jehova, akasema, mimi Yona, mimi sitaenda Nineveh. Kwa nini mimi Yona sitaenda Nineveh? Sababu Nineveh, nikiangalia nchi ya Nineveh ni nchi yenye haileti amani. Akasema watoto wa Nineveh wametenda dhambi nyingi, that is why mimi Yona sitaenda mahali pale. Lakini Mungu akainsist kwa Yona, akamwambia Yona, nataka tu nikutume uende Nineveh. Yona akasema, mimi kama Yona sitaenda Nineveh. Akachukua nafasi badala ya kwenda Nineveh, akachukua nafasi akaenda nchi ya Tarshish. Akasema afadhali niende nchi ya Tarshish sababu mahali pale ni watu wenye wanachielewa. Akachukua fare yake akaingia kwa meli, akasema mimi sitaenda Nineveh, lakini mimi nitaenda nchi ya Tarshish. Maandiko inasema wakati Yona akachukua nafasi, Mungu akaangalia akajifanya haioni. Yona akachukua nafasi yake akaingia kwa meli, akamwambia watu wa meli, wale wote wenye walikuwa wanaendesha meli, akamwambia mimi sitaenda Nineveh, lakini mimi naenda nchi ya Tarshish. Watu wakauliza Yona, kwa nini unaenda ni Tarshish badala ya Nineveh? Akasema watu wa Nineveh wametenda dhambi na mimi sitaenda kwenda kuhubiri neno. Watu mara mingi Mungu anakuita kwa maisha yako, ukasema boma zetu sio ya kuokoka. Nataka nikuambie mtoto wa Mungu, Mungu amekuita kila wakati, unasikia sauti ya Jehova kila wakati, lakini wewe unasema boma zetu si ya kuokoka, boma zetu sio ya kuokoka. Unaeba uso wa Jehova. Maandiko anasema wakati Yona akaingia kwa meli, akasema mimi nimelipa kila kitu, nimelipa nauli, kila kitu iko sawa. Akaenda akalala vizuri. Maandiko anasema Mungu anasema akatuma mawimbi, akasema nitatuma tsunami mbele zao. Wakati meli ikaanza safari, meli ilianza safari ya kwenda Tarshish, haikwenda nchi ya Nineveh. Mungu naye akatazama akasema hapana, sikutuma huyu mtoto wangu aende Tarshish, lakini nilituma aende Nineveh. Akatuma tsunami mbele zao. Maandiko anasema Mungu akatuma tsunami mbele zao. Hiyo tsunami ikaenda ikaleta mtetemeko, akaenda akatingisa meli. Wakati alitingisa meli, kila kitu wakaanza kuokoba. Watu wote wenye walikuwa kwa meli wakaanza kuona mtetemeko, meli inatetemeka, inataka kuzama, lakini watoto wameanza kutetemeka. Wakaulizana maswali, kila mtu alikuwa anaulizana maswali, anasema ni kama tuliweka mizigo nyingi, hii meli yetu ni kama tumeweka mizigo nyingi, afadhali tutume mizigo iende baharini ndio tupate meli ikuwe rahisi, ndio isizame meli yetu. Maandiko inasema wakatoa mizigo zao wakaanza kutupa baharini, akasema ndio meli ipate nafasi kuinuka. Maandiko anasema walituma mizigo zao, walianza kutupa mizigo zao, wakatupa kando, akasema meli iko sawa. Lakini wakati walikuwa wanatupa, Ndio meli inaendelea kuzama. Wakati walikuwa wanatupa, ndio meli ilikuwa inaendelea kuzama. Wakaanza kuulizana maswali. Nataka nikwambie mtoto wa Mungu, Mungu alikuita mara ya kwanza, ukasema boma zetu sio ya kuokoka, ukasema sisi tumeongea, tumezoea wachawi, mali zenu mkaanza kutupa, mkaanza kutupa mali zenu, munauza shamba zenu kila wakati, munauza ng'ombe zenu kila wakati, sababu mlikimbilia uso wa Jehova. Mungu anakuita kila wakati, ukasema mimi sio ya kuokoka. Unakonjeka kila wakati, watoto wenu wanakonjeka, maisha yenu inakuwa ya mateso, munatupa mali zenu baharini, munasema afadhali tuuze ng'ombe ili tupate dawa hospitalini. Unasema afadhali tuuze shamba ili tupate dawa hospitalini. Nataka nikwambie mtoto wa Mungu, wakati utakubali Mungu siku ya leo, Yesu wa Nazareti atakurudisha afya nzuri, atarudisha mali zenu, atarudisha afya nzuri kwa boma zenu siku ya leo. Kama utakubali Jehova, ukasema nataka nikimbilie Mungu, Mungu naye yu tayari, atarudisha mali zenu. Wazazi wenu wamekonjeka, unasema wamekonjeka sana, sababu mulikimbilia uso wa Jehova, mukasema tutaenda mbele za Mungu, mukaeba Jehova, ndio mnatupa mali zenu, munauza shamba zenu, ndio mtibu wazazi wenu, munauza shamba zenu, ndio mtibu watoto wenu. Hiyo ndio ishara ya kuogopa Jehova, ni ishara ya kukimbia kwa Jehova. Mungu anasema siku ya leo, rudi kwangu mtoto wa Mungu, rudi kwangu, nitarudi kwenu. Wakati utarudi kwa Jehova, Yesu wa Nazareti ndiye atarudi kwenu. Anasema rudini kwangu, mtawacha kuuza shamba zenu. Wakati mtarudi kwa Jehova, mtaanza kuangusha, mtaharibu mali zenu. Wakati mtakubali siku ya leo, mkasema tunaenda kwa Mungu, hamtaharibu mali zenu. Mali zenu itakuwa na amani, boma zenu itakuwa na amani, nyumba zenu itakuwa na amani. Oh Baba yangu, oh Yesu wa Nazareti, angalia ni watoto wako Baba yangu, angalia ni watoto wako Yesu wa Nazareti. Watoto wengi wenye wako hapa Jehova wameuza shamba zao Jehova. Watoto wengi wenye wako hapa wamepoteza pesa zao, wanafanya kazi Jehova, lakini pesa zao inaenda hospitali. Wanafanya kazi Jehova, lakini nyumba zao haina amani. Wanafanya kazi Baba yangu, lakini kazi zao haifanyi kazi. Pesa zao wanatupa baharini, wanasema watoto wapone. Nasema siku ya leo, kama watakubaliana na neno, waseme tunakimbilia neno, watoto hawa urudishe afya nzuri, watoto hawa wapata amani. Yesu wa Nazareti, utatenda, wewe ndio Mungu. Asante Baba yangu, asante Roho Mtakatifu, Baba wa mbinguni, asante Yesu wa Nazareti, wewe ndio baba yetu, unaweza yote Baba wa mbinguni, wewe ndio Mungu. Kila wakati unalia mtoto wa Jehova, kila wakati unasema wazazi wenu wamegonjeka, kila wakati mnalia mnasema boma zenu imekuwa na ya mateso, kila wakati mnalia mnasema boma zenu haina amani, kila wakati mnalia mnasema watoto wenu wanagonjeka. Unaenda kwa kazi, unafanya kazi yako, lakini pesa yote yenye unapata kwa mshahara unapeleka hospitali. Unaenda unafungua biashara yako, wakati unafanya biashara, chochote kile unapata kwa biashara unapeleka kwa waganga. Unasema watoto wamegonjeka, unaanza kulaumu majirani, unasema majirani wameturoga, lakini ni wewe mwenyewe ulijiroga, hakuna mtu mwingine alikuroga, sababu ulikimbia uso wa Jehova. Wakati utarudia Jehova siku ya leo, chochote kutakuwa unaifanya, Yesu wa Nazareti atatenda. Chochote unafanya siku ya leo, kama utakubali kurudi kwa Mungu, chochote utafanya kuanzia leo, chochote utakuwa unafanya kuanzia leo, hamutatuma mizigo zenu baharini, hamutaharibu mali zenu ili watoto wenu wapone, hamutaharibu mali zenu Wenu wapone, hamtaharibu mali zenu, watoto wenu wakuwe na amani, hamtaharibu mali zenu, wa imani ikwe kwenu. Nasema mtakuwa na amani, amani itapatikana kwenu, amani itapatikana kwa wazazi wenu, amani itapatikana kwa nyumba zenu, amani itapatikana kwa wazazi wenu, amani itapatikana kwa baba zenu, amani itapatikana kwa ndoa zenu. Nasema Jehova, Jehova utatenda siku ya leo. Nasema Baba yangu, Baba yangu, utaigusa anga zao. Yesu wa Nazareti. Nasema yule yoyote yule mwenye atakubaliana na hiyo neno na aseme nitakimbilia Jehova, nasema utaipokea amani. Yeyote yule siku ya leo mwenye atakubaliana na hiyo neno na aseme nitawacha ya mambo ya dunia, nataka boma zenu ikuwe na amani, na akimbilie Jehova, na inena kwa anga za mbinguni. Nataka ninene kwa anga za Jehova, nimwambie Baba yangu, yeyote mwenye amekubaliana nayo neno na aseme nimeokoka, Yesu wa Nazareti, utatenda mema Jehova. Oh Yesu wa Nazareti, oh Baba wa mbinguni Jehova, angalia nimeinena kwa anga zao, angalia nimeinena kwa anga zao. Yeyote yule Jehova, yeyote mwenye atakubaliana nayo aseme nimeokoka, aseme nimekubaliana nayo. Yesu wa Nazareti, utatenda mema Jehova. Asante Rabi, asante Baba yangu, asante wewe ni Mungu, asante Baba wa Isaka, asante unaweza yote, asante Baba wa mbinguni, asante Roho Mtakatifu, asante Baba wa Isaka, asante Baba yangu Jehova, asante unaweza yote, asante unakubaliana nayo, asante umekubaliana na watoto wako, asante Roho Mtakatifu, asante Baba ya mbinguni, asante Baba yangu. Nasema kwa wale wote wenye watakubali siku ya leo, aseme tunakubali kurudia Jehova. Anasema tumechoka kutupa mizigo zetu baharini. Nasema Jehova atakutendea mema. Kama unasema mimi nitakuwa miongoni mwao, utakaribia tu wakati mtumishi wa Mungu anapoenda kusimama ili apate akuombee. Utakaribia umwambie mtumishi wa Mungu, nataka nikimbilie Jehova, nataka niokoke kuanzia leo, na nitakuwa nafuata Mungu kila wakati, sababu boma zetu imekuwa na shida. Wakati tu mtumishi utaona tu mtumishi wa Mungu amesimama, utakimbilia kwa madhabahu, mwambie mtumishi wa Mungu, nataka niokoke kuanzia siku ya leo. Wazazi wetu wamekonjeka ya kutosha, maisha yangu imekuwa maisha ya mateso ya kutosha, na mimi sitakubaliana nayo ni kwa maisha hii ya mateso. Utakubaliana na neno na utakimbilia madhabahu. Mtumishi wa Mungu atakuombea na utakuwa na amani. Roho Mtakatifu atatawala kwa nyumba zenu. Roho Mtakatifu atatawala kwa boma zenu. Ndoa zenu itaanza kuwa na amani. Boma zenu itaanza kuwa na amani. Watoto wenu watasoma. Amani itapatikana kwenu. Na niko na imani Roho Mtakatifu atatenda. Nimenena kwa anga za mbinguni na Jehova amesikiza na Baba moja nasi. Amekubaliana na pamoja nasi na ataenda kutenda mema. Asante Baba yangu. Asante umetupatia neno Jehova. Asante Roho Mtakatifu. Asante sababu wewe ndio Mungu. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Shangilia Jehova. Shangilia Baba Yesu siku ya leo. Shangilia Baba wa mbinguni, mwambie Jehova nakupenda. Mwambie Roho Mtakatifu nakupenda Baba yangu. Mwambie Yesu wa Nazareti nakupenda Baba wa Isaka. Sababu Baba Yesu ni mwaminifu. Roho Mtakatifu anaweza yote. So watoto wa Mungu ujiandae. Kama hujaipokea Jehova, kama hujaipokea Mungu na unataka kupokea Mungu, wakati mtumishi wa Mungu anakanyaga hii madhabahu, utasongea tu madhabahu umwambie nataka nipokee Jehova, nataka nipokee Mungu siku ya leo, na atakuombea, atakuombea na maisha yenu itakuwa na amani, maisha yenu itakuwa sawa sawa, sababu umeteseka kila wakati, umepita kwa mateso, watoto wenu wamepita kwa mateso, mnafanya kazi lakini pesa zenu inaharibika kila wakati, lakini Jehova atatenda mema.